Yes, bana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, hujambo na karibu. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia, na leo kisha nasogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana itakuwa rahisi kupata habari zetu kadri tutakapokuwa tunaziposti hapa hapa Biomedia. Kwa hiyo wale ambao watakaendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend ni maprofeti au mapasta au manabii ambao wametoka nchini Marekani kuja Tanzania kuungana na baba Prophet Malisa kwa lengo la kuachia upako kwenye mkesha ambao watu wengi wameusubiri kwa hamu sana, ambao utakaofanyika tarehe 8 Posta, viwanja vya Posta huko Dar es Salaam. Bwana, ni kitu ambacho for sure watu wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu sana, na tuliona siku ya juzi manabii wa Mungu wametua Tanzania. Kiukweli ni jambo jema sana na watu wamezungumza mambo mengi kudai ya kwamba Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa sana kupata baadhi ya watu wa kiroho ikiwemo wachungaji mbalimbali kutoa neno la Mungu na kutoa upako kuwasaidia watu wenye matatizo na changamoto mbalimbali. Sasa kubwa zaidi ambalo liliibuka ni baada ya wachungaji hao au watumishi wa Mungu kutoka Marekani kutua nchini Tanzania. Kiukweli walishangaza, mashabiki na watu ambao wanafuatilia sana mambo ya kimungu walishangazwa sana na muonekano wa manabii hao, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wana muonekano fulani hivi kama vile wa kiuni hivi, tofauti na kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikizoea, kwa sababu walionekana manabii wakiwa wamesuka dread. Ukiachana na hilo, wameonekana manabii wakiwa wamevaa vipini, wanajichubua, wameweka matatu milini mwao. Ni kitu ambacho for sure watu wengi wakiwa wamezungumza utofauti kidogo, na wengi kutamani kutaka kufahamu ya kwamba huenda katika swala zima la kinabii hakuna mambo ya sheria au hakuna lolote lile ambalo watu wanalifuatilia. Ndio maana manabii hao wamekuwa na muonekano ambao wao wanautaka. Ni kitu ambacho for sure kimemake sana headline kwenye mitandao ya kijamii baada ya manabii hao siku ya juzi kuonekana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa uliopo jijini Dar es Salaam, Nyerere Airport. Ni kitu ambacho for sure kimewashangaza watu wengi, na watu wengi walitamani kwenda kufanya nao mahojiano, na wale ambao walifanikisha hilo ni kweli waliohojiana nao, na kitu ambacho manabii hao walizungumza ni kwamba wanafahamu Tanzania, wanaijua na muda mwingi walikuwepo hapa, ni watu wao wa karibu sana Tanzania. Na mtu wa karibu ni huyu mchungaji Prophet Malisa, na ndio huyu ambaye aliwaalika kwenye ile kongamano ambalo litakalofanyika hapo Posta, viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Lakini ukiachana hilo, kwenye moja ya interview alisikika prophet mmoja hivi anajulikana kwa jina la Love Elias, na kudai ya kwamba yeye ana ukaribu sana na ndugu yetu Rayvanny, msanii ambao wa zamani wa Wasafi ambaye sasa hivi ana record label yake inajulikana kwa jina la Next Level. Na yeye prophet huyu Love Elias alizungumza kudai ya kwamba ana ukaribu sana na ndugu yetu Rayvanny na anaifahamu Next Level ni record label kubwa ambayo anaifahamu vizuri sana kutokana na ukaribu wake na bwana mkubwa Rayvanny. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana na watu wamezungumza mambo mengi, especially wale ambao wanafuatilia mambo ya kiroho. Lakini ukiachana na hilo, tunaona moja mchungaji mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania anajulikana kwa jina la Prophet au mchungaji anayejulikana kwa jina kubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, Bulldozer aka Mwamposa, kwenye moja ya ibada ambazo alikuwa akiziendesha kwenye kanisa lake ambalo linapatikana huko Kawe, alisikika akizungumza kwamba Yesu alishawahi kuzungumza kudai ya kwamba kutatokea manabii mbalimbali ambao watapitia jina langu, manabii hao watakuwa ni manabii wa uongo. Hicho ndicho ambacho alizungumza. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ambayo alizungumza bwana mkubwa Mwamposa, imekuwa ni dhahiri shahiri ya kwamba watu wengi wamehisi kwamba huenda ikawa ni kama dongo hivi ambalo amelitoa kwa baadhi ya hawa manabii ambao wana muonekano ambao hakutaka kuharibu muonekano wa kiungu, kwa sababu mchungaji huwezi kuwa na muonekano wa design ile mpaka kutoboa pua. Ni kitu ambacho for sure haki make sense kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo tukio hilo au kauli hiyo ambayo alizungumza bwana Mkubwa Mwamposa, watu wengi wamehisi ya kwamba huenda amekuwa akiwazungumzia maprofeti hao ambao wamekuwa wakivaa kivuli cha Mungu kwa lengo la kuchafua dini au kuchafua maeneo ya ameni dhehebu lao. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure lina make sana headline na watu wengi ambao wamefuatilia wachungaji hao wamedai kwamba muonekano ule ambao walikuwa nao sio muonekano wa kinabii. Lakini jambo kubwa zaidi ni watu wote kusubiri hiyo siku ya tarehe 8 kwenye viwanja vya Posta au kwa jijini Dar es Salaam kuona kile ambacho watu wanakitarajia kitapatikana, kwa sababu muonekano wa wale manabii unaweza kuwa ni muonekano tu wa kimwili, lakini kiroho ni watu ambao wana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika imani. Kwa hiyo watu wengi wa imani wamekaa wakisubiri ya kwamba hiki ambacho kinaenda kutokea siku ya tarehe 8 siku ya Ijumaa kwenye viwanja vya Posta huko jijini Dar es Salaam. Labda nikutajie tu majina ya maprofeti hao, huenda ikawa labda wafahamu. Mmoja anajulikana kwa jina la Love Elias, lakini mwingine anajulikana kwa jina la Passion Java. Hao ni manabii ambao wana maisha yao yapo huko USA Marekani, na wamekuja kumuunga mkono Prophet Malisa ambaye ni mtumishi wa Mungu Baba anayefanya poa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Mpaka juzi alikuwa ametrend sana juu ya kile ambacho alizungumza kwamba alishawahi kumfufua mama yake mzazi ambaye alikufa. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kumake sana headline na watu wengi wamekuwa wengine wakisadiki hiki ambacho kinaendelea, lakini wengine wameona kama vile Waafrika wengi especially Tanzania wanakuwa kama na ile inferior complex, uduni wa fikra kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu watu wengi wameifanya dini sasa hivi kuwa kama kipato, kubadilisha maudhui ya Mungu, kujitengenezea mazingira ya kujipatia kipato, na hii inazidi kudhihirishwa baada ya mionekano mbalimbali ambayo inaendelea hivi sasa kwa manabii au mbubujiko wa manabii kuwa mwingi sana hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kitu ambacho for sure watu wengi ambao wanafuatilia swala la kiimani wamekuwa wakifuatilia jambo hilo. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya muonekano wa manabii wale ambao wametua hapa nchini kwetu Tanzania? Unadhani kwamba ni kweli kile ambacho kinasadikika kuonekana kwamba mwili na roho ni vitu viwili tofauti juu ya swala zima la kuenenda mienendo ya kiungu? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine ambazo zina trend. Kwa hiyo endelea kusalia nasi, tutazidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.